Anga la kimataifa kwa sasa, na tuanzie nyumbani barani Afrika ambapo ligi kuu nchini Misri iliendelea jana kwa mchezo mmoja kati ya Modern Sports Football Club dhidi Al Ahly, dakika 90 Ahly akitakata kwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Na nikiangalia hapa msimamo wa ligi kuu nchini Misri, anayeongoza ni Pyramids FC ambaye amecheza mechi 28 akiwa na alama 68. Anayefuata ni National Al Ahly, michezo 25 ana alama 63. Lakini Al Masry amecheza michezo 29 alama 51 akiwa nafasi ya tatu, wakati Modern Sports Football Club yeye amecheza michezo 30 na ana alama 47 kibindoni. Tunaona sasa bato ya Pyramids FC dhidi ya National Al Ahly, wakati National Al Ahly ana viporo vitatu ili kumfikia Pyramids FC ambaye ana alama 68 hivi sasa, ni wastani wa alama 5, 63 za Al Ahly, 68 za Pyramids FC ya Fiston Mayele.
Mimi kikubwa nachokipenda kwa Pyramid ni namna ambavyo wameweza kuleta challenge kubwa sana kwenye ligi ya Egypt. Na unajua humu kwa miaka mingi huwezi amini, Al Ahly wamekuwa wao ndo wanaitawala ligi ya Misri. Al Ahly walikuwa wamekosa muda mrefu mpinzani. Kuna miaka yesi ambayo Zamalek alikuwa anaonyesha ushindani, lakini kwa muda mrefu Al Ahly wao ndo wamekuwa wamebeba utawala wa soka la pale Misri. Sasa Pyramid ni tafsiri ya kwamba klabu unaweza ukawa na klabu mpya ambayo haina umri mrefu kwenye tasnia ya football, and then ukafanya uwekezaji mkubwa kwa kutafuta wachezaji wenye madaraja makubwa na ukaja kuwekeza na mwisho wa siku ikakulipa. Ndo kinachotokea kwa Pyramid. Pyramid pale unavyoona anashindana na Al Ahly, hiyo ni kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi kubwa alionayo. Leo hii wana mtu kama Fiston ambaye mmoja wa washambuliaji bora kwa sasa Afrika. Yeye akiwa pia ni mmoja wa watu ambao wamefunga magoli mengi msimu huu kwenye ligi ya Egypt.
Yeah.
Kwa hiyo huwa napenda kuona pia kuna kuwa na maongezeko ya timu nyingine mpya kwenye ligi ambazo zinaweza zikaleta challenge. Kwa sababu zamani ukikumbuka ilikuwa ni Simba na Yanga. Lakini unaona Azam na yeye ameanza kuja hapa. Aliwahi kuwa bingwa unajua Azam.
2014.
Lakini naamini kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda kunaweza kukatokea timu nyingine mbili tatu ambazo hata kama hazitokuwa mabingwa lakini tuone zina uwezo wa kuzichallenge pale juu Simba na Yanga. Na hiyo huwa inasaidia pia kwa sababu inaimarisha hizi timu kwenda kushiriki vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Yaani leo Pyramid wanamchallenge Al Ahly vizuri tu bila shida yoyote.